Nipo vizuri kiafya, hata kiakili, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yangu ni mazuri sana dhidi ya kumkabili mpinzani wangu kutoka Malawi anaitwa Eric Mwenda. Kwa hiyo naamini inshallah nitafanya vizuri siku hiyo. Hata na bila shaka waandishi wa habari mnadhani mmeniona sasa hivi nilivyokuwa model, nimepungua, nimekata sana. Na kwanza mwili wangu ulikuwa mkubwa mzito. Unajua kwa hiyo siwezi kuwasema mashabiki zangu ama sio mashabiki zangu kwa comment hizo, na ni kweli wanachokiongea ni kile ambacho kipo. Kwa sasa hivi nimetengeneza wepesi mzuri na naamini tutaona performance tofauti siku hiyo ya tarehe 26 panapo majaliwa.
Tumemwandaa vizuri kama mnavyoona hivi sasa, tuko katika maandalizi ya mwisho mwisho, siku zilizobaki ni chache na tumejipanga vizuri, kwa sababu asilimia nyingi ya mabondia wanaokuja wanakuja kucheza vurugu. Kama atacheza ngumi nzuri, basi na sisi tutaonyesha kiwango cha juu, na kama ataleta vurugu, ina maana anaharibu mchezo. Sisi tunajipanga tucheze, tuwape burudani wapenzi wa ngumi. Ndio maana bondia wangu anakuambia knockout haipangwi, knockout inakuja yenyewe automatically. Ndio maana anasema anakwenda kutoa burudani. Knockout itapotokea, atapokuja vile vile tutapompokea, basi atakutana na knockout. Lakini sisi simtrain bondia yani akaitafute knockout kwa nguvu, hapana. Mimi na train bondia akacheze boxing, sio kwenda kupigana, kwenda kucheza na kuwapa burudani wapenzi wa ngumi. Lakini kwa hili pambano tumejipanga vizuri na Watanzania wategemee kupata burudani ya kutosha, na vile vile kama akija vibaya basi atakutana na knockout.